Huzuni na simanzi zilitanda katika kijiji cha Chamboni, shehia Shumba Mjini, wilaya Micheweni, baada ya familia ya watu watatu kufariki papo hapo, akiwemo mtoto Lawia wa miaka 6, baba wa familia Omar Makame Mata mwenye umri wa miaka 60, mama wa familia Riziki Ali Hamadi mwenye umri wa miaka 45 na watoto wengine kunusurika na ajali hiyo, wakati Kombo Makame akiwa amelazwa akipatiwa matibabu. Wakielezea tukio hilo, majirani na mtoto aliyenusurika na ajali hiyo wamesema alichukua juhudi za kuzima moto huo na kuokoa watu waliokuwemo ndani ya nyumba hiyo.
Kwa hivyo moto ukashika nyumba, tukawana nao mpaka kaja mazima moto, bado hajawezekana tena tu. Mwenyezi Mungu tukupiga akatujalia tukupiga machanga ukazima.
Sasa nikaondoka nikaenda msikitini katangaza, nilipokuja huku watu wazima kwa maji na mchanga, wengine wa juu, wengine wagonga hizi bati wakenda ng'oa kwa michibu.
Melipuka moto hapo, pana kakaangu, pana babangu, pana mamangu. Mimi nilikuwa milangoni. Kuripuka ule moto lipiga milangoni mote mule. Piga milangoni mote mule. Sasa mzee huyu atakatoke na huyu atakatoke na babangu atakatoke, akapata kutoka kakaangu ule, wale wasipate kutoka, tukataka tuokoe wazee, lakini ndo hakutupata. Moto hauturuhusu tena, ushapanda juu ya dari, ulitanda mtindo mmoja.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Haji Hamis Haji amekiri kutokea kwa ajali hiyo majira saa 4:30 usiku na kusababisha watu kufariki na wengine kujeruhiwa.
Kulikuwa na petroli inapoonekana wakawa wanabadilisha kutoka kwenye kontena fulani kuingiza kwenye sehemu fulani, na katika zoezi hilo basi kulikuwa na hatari karibu kusababisha mlipuko wa ulikuwa umepelekea nyumba hii kuteketea na kusababisha vifo vya watu watatu.
Afisa mdhamini ofisi ya makamu wa pili wa rais Ali Salum Mata amekabidhi ubani wa shilingi milioni 1 huku mkuu wa wilaya ya Micheweni Abedi Juma Ali kwa pamoja akiwataka wafiwa kuwa na subra katika kipindi chote cha msiba.
Pole sana kutokana na msiba mzito ambao umetukumba. Kwa kweli ni msiba mzito, lakini hatuna budi kama Waislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Muwe na moyo wa subra na Mwenyezi Mungu inshallah atakupeni subra kubwa.
Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu peponi. Amin. Nikiripoti Rai Ahmada, ZBC.